Kuweza kusimama, achilia moyo wako ili ya kwamba Roho wa Bwana aende kukuhudumia tena katika jioni ya leo. Hebu tumwazimishe Mungu kwa maombi. Fungua kinywa chako kwa dakika hizi chache, mwambie Bwana usinipite, mwambie Bwana unihudumie, mwambie Mungu niko mahali hapa kwa ajili yako, ninahitaji kupokea kutoka kwako. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana kwa kinywa chako, usimtazame jirani yako. Mungu anapokuja kutuhudumia, hatuhudumii kwa jumla, anamhudumia mmoja mmoja kulingana na namna ambavyo amejiachilia kwa Bwana. Kwa hiyo fungua kinywa chako, mwambie Bwana jioni ya leo Bwana asikupite. Mwambie Bwana nikumbuke, na mimi niko mahali hapa, siko kwa ajili ya hasara, niko kwa ajili ya faida. Nipokee kutoka kwako, unitoe mahali nilipokwama, unipeleke sehemu ambayo Bwana umekusudia. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ni jioni njema ambayo tumepata nafasi na kibali machoni na mbele zako kuwemo katika hema yako tena jioni ya leo, ili tuendelee kusikia neno lako la uzima, ili mtumishi wako aendelee kutusikizisha maneno yako ya uzima ambayo Bwana umeyakusudia katika maisha yetu. Ni jioni ambayo tunasogea mbele zako tukiomba kibali machoni na mbele zako, ili ya kwamba Bwana ukapata kutuhudumia, kutana na mahitaji ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Sisi sote ni wahitaji, hata mie ni muhitaji, na ndio maana nimo hemani mwako jioni ya leo. Unihudumie, utuhudumie, mtumie mtumishi wako kama ambavyo umekusudia Bwana, na katika ratiba yako ya kimbingu kusema na watu wako, kusema na maisha yetu Bwana. Karibu Roho Mtakatifu jioni hii pia ukapata kutuadamia. Mbariki mtumishi wako na utaenda kumtumia sawa sawa na mapenzi yako kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako. Tuomba na kuamini vile kupitia jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Makofi mengi mengi yasikizaka kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mengi mengi kwa Bwana. Asante. Keti katika uwepo wa Bwana. Mwalimu, karibu sana.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya wana wa Mungu. Wangapi tuna amani jioni ya leo? Mpe Yesu tena makofi ya shangwe. Piga tena, piga tena. Amen. Haleluya. Kwa wale ambao hatukuwa nao semina iliyopita ya mwaka jana, lakini pia hatukuwa nao asubuhi, ni mwendelezo wa sehemu ya pili ya lile somo ambalo nilikuacha nalo kwa habari ya kushughulikia aina mbalimbali za roho za mauti. Nilikupa viashiria vingi kidogo, lakini pia nikakupa pia chanzo. Kwa nini mauti ina uhalali? Kwa nini nitese? Kwa nini washughulike na maisha yangu namna hii, au familia au ukoo? Mauti haiwezi kumshambulia mtu mpaka iwe na uhalali, mpaka iwe na nafasi, ipate njia na ipate mlango pia. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 22 na wa 23. Biblia inasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye ajuae njia yake, naye anajua mahali pake. Maana nyepesi ya mauti Mauti ni roho ya kifo, kwenye mabano msiba, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu vyake alivyo navyo, uhai wa uchumi wake alio nao, uhai wa mipango alio nayo. Na roho ya mauti na uharibifu vina uwezo mkubwa, wana uwezo mkubwa wa kuingia ndani ya mtu wakakaa wakaua na kuharibu. Wakaingia ndani ya vitu wakakaa wakaua na kuharibu. Wakaingia ndani ya uchumi, ndani ya mafanikio, wakakaa kule ndani wakaua na kuharibu. Wakaingia ndani ya mipango ya mtu wakakaa kule ndani wakaua na kuharibu. Lengo lao ni kututesa. Usifike kwenye malengo, usifike kwenye ndoto zako nzuri ulizokuwa una matazamio nazo, malengo ambayo una matazamio nayo yenyewe inao uwezo wa kuingia. Haiwezi kuingia mpaka imepata njia, haiwezi kuingia mpaka imepata mlango wa kuingilia, njia za kuingilia. Na haya ni masomo muhimu sana kwetu kama kanisa kwa habari ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15. Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15. Mistari hii nilisoma sana mwaka jana. Biblia inasema, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Nimekusomea Waebrania sura ya pili mstari wa 14 mpaka wa 15. Lakini pia tulipata neema ya kuona uhalali mbalimbali anaoupata shetani kuachilia roho ya mauti na uharibifu kwenye maisha yetu. Na uhalali mkubwa tuliona ni kutenda dhambi, dhambi za aina nyingi, dhambi za aina zote. Biblia huwa inasema dhambi zina mshahara wake. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ukitenda dhambi kuna mshahara, mshahara ni malipo. Katika ulimwengu wa roho, ndani ya mtu anakuja kupokea malipo yaliyobeba mauti na uharibifu kwenye maisha yake. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Na Ibilisi alikuwa anatenda dhambi tangu mwanzo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa unapoendelea kutenda dhambi, shetani anamiliki pamoja na ufalme wake. Shetani anatawala pamoja na ufalme wake. Kwa hiyo dhambi ndio inayompa uhalali. Na ziko dhambi nyingi, sitaweza kuzifafanua zote kwa sababu ya muda. Wiki moja haitoshi, lakini Mungu ataendelea kunipa neema ya kurudi tena. Haleluya. Uhalali wake, njia zake na malango yake. Kwa habari ya dhambi tulioanza kuangalia asubuhi, dhambi ile ya uzinzi, dhambi ya uasherati, dhambi ya ukahaba, dhambi ya umalaya wa aina zote, mauti inapata uhalali wa kuingilia hapo. Kadri tunavyoendelea, utaenda kwa unapata siri moja baada ya nyingine. Na asubuhi nilikwambia ya kwamba iko njia inaonekana njema sana machoni pa mtu. Njia hii inaonekana nzuri sana kwako. Njia hii inaonekana njema sana kwako. Unapotenda dhambi ya uzinzi, uasherati, ukahaba na umalaya, unaona kama vile njia hii ni nzuri, ni njema kwako, lakini mwisho wake Biblia inasema ni njia ya mauti. Mwisho wake ni njia ya mauti. Nitarudia kidogo makundi ambayo tutatembea nayo kwenye toba karibu kila siku tukiingia kwenye toba. Na kwa habari ya somo hili, ibada ya kwanza nilisema lawama tuziweke kando, lawama tuziweke pembeni. Tulianza vibaya sawa, tumeshakosea sawa, tumetenda dhambi kwa muda mrefu sawa. Ndio maana neno la Mungu lipo.
Kwa ajili ya kutusaidia. Unaposikia acha, tembea katika utakatifu ndani yake Kristo aliye hai. Sema amen kama unanielewa. Makundi ambayo tutaingia nayo kwenye toba, nisome kwanza ule mstari wangu wa toba, kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 20. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 20. Wote ni wapendao mimi na wakemea. Kuwakemea ni kuwaonya na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Mstari wa 20. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Ninaowapenda. Yaani ukiona Mungu anazungumza lugha hizi kuanzia asubuhi, ujue ametupenda sana. Anaowapenda huwaonya na kuwarudi, kwa sababu tumekosea. Atatuonya hata kama ni kwa ukali, hata kama ni kwa maumivu, lakini ni afadhali tukaonywa na Baba tukajirekebisha. Amen. Amen. Makundi tutakayoingia nayo kwenye toba au namna ya kutambua kushughulika na dhambi hii ya uzinzi, uasherati, ukahaba, umalaya, zinaa na mambo mengine yanayofanana na hayo. Namna ya kujitambua. Kuna wakati watu hawajitambui. Namna ya kujiombea wewe, kuwaombea wengine, kujifungua wewe na kuwafungua wengine pia. Haleluya. Kundi la kwanza, wale wanaoishi bila kufunga ndoa za Kikristo kanisani, madhabahuni. Unaishi bila ndoa ya Kikristo. Kundi hili ni kundi la wazinzi wazoefu. Wamezoelea kutenda dhambi hii na wanaitenda mara kwa mara, mara nyingi nyingi, kila siku, na Mungu akiwa anaona, na Mungu akiwa anaona, na shetani akiwa anaachilia ndani yao roho ya mauti na uharibifu wa aina zote. Laiti ungelijua, usingelianza na huo msingi. Kuujenga ni rahisi, kuubomoa ni kazi. Kwa sababu muda watu wanarudi kwenye dhambi ile ile, shetani anapanda ndani yao mambo wasioyajua, magumu, mazito, mabaya, mpaka aje kuchomoka na kujua muda umeenda, na kuna misingi iko imara sana. Kwa hiyo huwezi jua ndani yao adui ameachilia nini. Asubuhi nikashauri kabisa, ushauri wangu wa bure, wale ambao hawana ndoa za kanisani wanaishi tu, nikawasihi sana zifungwe zile ndoa. Mchungaji yupo, tunaanzia wapi, tunakwenda wapi, wapi pana ugumu, wapi unakwama. Tunachotamani shetani akose nafasi ya kuingilia kwenu, kwa sababu kila siku anaingia na kutoka kama kwake. Na shetani ni baba mbaya sana, ni libaya sana li shetani na watu wake. Na akipata mlango mmoja, nisikilize vizuri, akipata mlango mmoja, akipata njia hata moja, anapitisha vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Kwa mfano, wote tuliomo humu tumeingilia mlango mkubwa. Wote, una gari, una watoto, una kila kitu, tumeingilia mlangoni. Kwa anapopata mlango mmoja, anasukuma vitu vingi ndani ya mtu. Kwa hiyo huwezi jua huko ndani kuna manini magumu, mambo aliyokuwekea shetani. Wachawi watapita hapo hapo, waganga wake watapita hapo hapo. Yaani wewe wanakufanya kama shimo la takataka. Ndio maana unaona hali ya mtu aliyokuwa nayo mwanzo na sasa viko vitu viwili tofauti. Jaribu kuangalia maisha aliyokuwa nayo kabla ya uzinzi yalikuwaje na baada ya uzinzi yamekuwaje. Utagundua kuna hali ngumu imeingia ndani ya mtu, kwa sababu alipopata mlango mmoja aliingiza vitu vingi kwa wakati mmoja. Vingi tena naingiza kila siku, kwa sababu sioni unashughulika na ule mlango, sioni unatoka, sioni unaacha. Huwezi kuacha kwa nguvu zako. Unapolisikia neno Itie damu ya Yesu kwa bidii mpaka hilo pepo linaondoka. Pambana nalo mpaka linakuachia na wale unaowaombea. Yaani ukienda chumbani, funga mlango, anza kulisemesha, wewe nimekugundua, toka niachie. Amen. Haleluya. Zifungwe hizi ndoa bila sherehe. Tena neema tutakayopata tukizifunga zote hata siku moja, tuna uwezo wa kuchinja ng'ombe hapa, tuna uwezo wa kupika hapa, baada ya wao kutoka hapa wao 50 60, tunakula hapa hapa, ukumbi ni hapa hapa, sherehe ni hapa hapa, tunatawanyikia hapa hapa. Tunachotafuta haya maroho yakose uhalali, vifungo vikose uhalali. Kwa nini naongea lugha hii? Tuna watu wengi sana tunawaombea hawana ndoa za Kikristo. Unamaliza kupambana hapa na mapepo masaa mawili ndio yanamchomoka yale mapepo. Unamuuliza unaelekea wapi sasa? Narudi kwa mume wangu. Yeye anafikiri ana mume, kumbe ana mzinzi mwenzie. Anafikiri ana mke, kumbe ana mzinzi mwenzie. Yaani sina lugha zaidi ya hiyo ninayokuambia. Wazinzi wazoefu wanaozini mara kwa mara, mara nyingi nyingi, kila siku. Yaani vitu havikai sawa ndani ya moyo. Yaani tunakosa ujasiri wa kwenda mbele za Baba. Lakini ukiwa na hali hii utamfundishaje mwanao? Unakemea nini? Unaonya nini? Kuna kukemea unachokemea kikawa na nguvu. Kuna kuonya unachoonya kikawa na nguvu. Lakini kuna wakati mnazungumza maneno ya vinywa vyenu hayana nguvu. Kwa nini? Mahali unaposimamia kusema hayana nguvu. Asubuhi nimewaambia kundi la pili, ndoa za mila. Hatuna wa kumlaumu hapa, itakulazimu upambane sana na miungu ya ukoo na mambo yaliyofanyika. Kuna kuwa na sadaka, kuna kuwa na madhabahu, kuna kuwa na maagizo fulani na masharti fulani. Hapa panahitaji neema kubwa ya Mungu juu ya maisha yako wewe unayenisikia. Alafu kundi la tatu, ndoa za serikali. Ulianza vibaya sawa, huko huko sawa, hakuna shida. Rudi sasa kwa Yesu. Pambana na yale matamko mlioyatamka kule. Urudi sasa, mchungaji aachilie kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unajua ndoa za mila au ndoa za serikali hazina kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na hazina mchungaji na hazina madhabahu. Angalieni sana matamko yanayokuja rohoni, na kataa kwenda kuishi na mtu bila ndoa ya Kikristo. Muwe mnaweka migomo ndani ya moyo, lakini ni migomo mizuri, kwa sababu huku unakoingia ni kugumu. Unajua nikipata hela tutafunga tu. Mpaka sasa miaka mingapi unakaa unamwambia na mahali hujatoa. Sikiliza wewe mama, wewe msichana, hakikisha unapita njia sahihi, wewe ambaye hujaoa wala kuolewa. Na asubuhi nikasema ukipata kijana anakushurutisha kwenye uzinzi kabla ya ndoa, hakikisha unamkemea kwa bidii, unamwambia kwa bidii bila kumwogopa. Dhambi huwa inakemewa. Ndio maana dhambi hii huwezi kucheka. Dhambi hii ina jambo moja tu, kimbia. Hainaga mazungumzo, ina nguvu kama sumaku. Ukikaa hapa unaendelea na mazungumzo, unaporomoka. Una block number, unamwambia ukweli. Amen. Ukiona huwezi kumpa yote, mpe baadhi ya mistari ya kibibilia. Kadi anavyotiririka na maneno yake ya uzinzi, wewe unachomeka neno, ghafla anakimbia mwenyewe. Hakunaga majaribio eti nijaribu kwanza nijue wewe ni mwanamke halali au si halali. Hakufai huyo kijana. Akatafute milango iliyo wazi, mwambie mlango wangu umefungwa. Naongea na wasomi hapa. Jambo la nne, kundi la nne la toba, wale ambao tumezaliwa kwenye ndoa za wake wengi, hatuna wa kumlaumu. Jiombee, ombea watoto mliozaliwa, mwombee mama, mwombee baba. Alikamatwa, Alifungwa kwenye vifungo. Omba mpaka anakaa kwenye mstari wa Mungu vizuri. Amen. Kundi la tano, watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Hawa nao wamezaliwa na zile roho, wamezaliwa na vile vifungo, nao wanahitaji kujifungua. Tukianza kupita kwenye madhara ya dhambi, ndio utajua hali tulizo nazo si nzuri. Kundi la sita kwa toba, uzinzi wa jinsia moja, mvulana kwa mvulana, msichana kwa msichana, muache, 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 kwa sababu mambo haya ni magumu na ni mabaya. Ndio maana unaona Mungu aliamua jambo moja tu, Sodoma na Gomora, aliondoa mji mzima. Sasa hivi hatuioni Sodoma na Gomora, lakini moto unawaka, hujapata kuona, na magonjwa ya moto moto yanawaka huko ndani. Kwenye uzinzi jamani, kuna magonjwa ya mauti. Unaweza ukapambana na ugonjwa ndani ya mtu, kumbe panahitajika toba. Lilipitia kwenye ule mlango, waliingilia kwenye ule mlango. Kuna magonjwa kweli daktari anaweza, lakini kuna mengine yanahitaji toba ya damu ya Yesu. Likemewe, litoke lile pepo. Amen. Kundi la saba, uzinzi wa wanyama. Kundi la nane, wale wenye tabia za masturbation, kujichua peke yako au kwa kutumia vitu. Kazana kuomba, haya ni mapepo yako huko ndani, mapepo magumu yako huko ndani. Kundi la tisa, aliyewahi kubakwa na aliyebaka. Pana shida hapo, shetani alipata uhalali kuingiza roho ya mauti na uharibifu ndani yako. Kundi la 10 la toba, niliongea asubuhi, ulifunga ndoa mtoto akiwa tumboni. Kuna baadhi ya tabia wanazo, kwa sababu CD hii tutawapa, utaendelea kujifunza zaidi. Kundi la 11, uzinzi wa kwenye ndoto. Unahitaji kukemea sana, kuvunja na kukataa. Hiyo si hali ya kawaida, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wewe umeolewa, ni mke wa, ni mme wa mamiungu, mapepo, majini, nguvu za giza. Na hakuna kitu kibaya kama hiki kutendewa kwa mtu, kibaya sana. Na kuna wengine huwa tukimaliza kuwaombea tunawashauri wakamuone daktari. Wanamuingilia wa idadi kubwa kwenye ndoto, akiamka asubuhi hata kutembea hawezi. Kuna mahali shetani anaingilia, inabidi daktari aende amtibu, atibiwe, ashonwe, lakini wakimaliza tu pepo linaanza tena, hali inakuwa mbaya. Lakini ukianza kufuatilia, kuna mahali limeingilia, kuna mahali linatokea. Kundi la 12, uzinzi ndani ya ukoo, ndani ya familia, ndugu kwa ndugu, baba na watoto, mama na watoto. Yaani naongea na uhakika kabisa na ninachoongea. Mtu na kaka yake, dada mtu na kaka zake, watoto wa baba mkubwa wanazini na watoto wa mama mdogo. Biblia inasema katika uzinzi wa ndugu kwa ndugu, kufa na afe, ili ile mbegu isiendelee. Hata kwenye uzinzi wa wanyama, yule mnyama uliyezini naye alipaswa auawe tangu muda ule, asiliwe na binadamu. Kuna kuwa na maroho yanakuja na waingia watu, na adhabu hii na yenyewe ni kubwa pia. Kundi la 13 nilifafanua asubuhi, sitafafanua. Aliyezini au waliozini na waganga wa kienyeji, mambo yake ni mengi, ni magumu na ni mabaya. Kundi la 14, uliishi kwanza, yani ulianza vibaya, lakini neema ya Mungu ikakutana na wewe, ile ndoa ikafungwa Kikristo kabisa. Na hili kundi huwa ni kundi la watu wengi. Sasa itabidi ukae chini usikilize somo kwa sehemu, sifahamu kila kitu, ushughulike na madhara ya ile dhambi. Muda huo shetani aliachilia roho ya mauti, uharibifu na magonjwa pia, na baadhi ya tabia ngumu ndani ya mtu. Kundi la 15, wale ambao huwa wanarudishwa kundini. Sijui huku kwetu tunatumia hiyo lugha Amerudishwa kundini. Sasa anarudishwa kundini, anapokelewa tena, Anaongozwa sala ya toba. Mbona uachi uzinzi? Sasa ulirudi kundini wapi? Kurudi kundini ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili kwa wale ambao ni mme na mke, ifungwe ile ndoa Kikristo. Sema nimeelewa. Ndiyo. Kundi la 16, hawa nao wanahitaji toba. Wanaopenda kuangalia picha za ngono tu. Ona ulichopitisha ndani. Umepitisha kitu kigumu kweli, hujawahi kuona. Ndio maana fuatilia ukilala unaona nini? Ukimaliza kuangalia picha mbovu zenye mambo ya uzinzi. Ni nini kiko ndani ya mtu mpaka anashindwa kuangalia taarifa za habari, maendeleo ya nchi? Tuna vipindi vya dini. Saa zote kwenye simu unaangalia vitu vya kijinga tu, picha za mapenzi tu, matukio ya mapenzi tu. Yaani ni nini kiko hapo? Hauko sawa. Zile roho zilishaingia kule ndani. Na wengi wamekuwa wakipotea kwa sababu ya hii tabia ya kuangalia hivi vitu. Wengi wamepotea. Yaani wamepotea kweli. Sio eti anapotea tu, haonekani. Akija kuonekana anasema wale niliowaangalia kwenye picha walinifuata. Kadri unavyoendelea, shetani atakuja kufanya vitu vigumu. Ni bora ukaacha. Kafuta hizo picha, futa hivyo vitu, anza kuangalia vitu vyenye utukufu wa Mungu. Kuna wakati Mungu atakupitishia maonyo magumu, macho yako yatakuja kushindwa kuona. Utaanza kutembea umeshikiliwa baada ya muda. Wewe endelea na hayo mapicha. Baada ya muda utatembea unashikiliwa mkono. Mungu atakuonya ya kwanza, anakuonya tena, anakuonya tena. Atakutandika fimbo moja utakaosahau. Mnafahamu kwamba Mungu kuna wakati anakuwa mpole sana. Kuna wakati Mungu anakuwa mkali. Soma Biblia. Kuna wakati Mungu ni mpole, kuna wakati Mungu ni mkali kabisa. Kundi la mwisho hapa kwangu, yako mambo mengi. Aliyeko ndani ya ndoa ya Kikristo ila ana michepuko. Hii nayo ni jambo baya sana. Utapigwa kwa adhabu ya kimungu. Mungu atashughulika na wewe. Ni jambo baya kwa sababu alikuheshimu akakupa mke, alikuheshimu akakupa mume. Wewe kwa nini hujiheshimu? Na katika ulimwengu wa roho, ngoja niwaambieni hili jambo. Biblia inasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Baba akichepuka, muda amechepuka, yale mapepo muda ule ule yanatafuta mtoto wa kike yuko wapi, mtoto wa kiume yuko wapi, yanaingia saa hiyo hiyo. Ghafla wale mabinti wanafanya kama baba yao. Yaani baba ukichepuka ni kitu kigumu sana unaleta kwa watoto. Tangia udogoni unawakuta na haya maroho. Wale mlioko ndani ya ndoa, kaa mbali na michepuko. Kaa mbali na michepuko, acha wapenzi wa nje, mheshimu Mungu atakuheshimu. Acha michepuko na makando kando yake. Na makando kando yake unayaacha ili uweze kutembea na Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya tena. Kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 16. Kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 12 na wa mpaka wa 16. Tusome. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. 13. Mtu ajaribiwapo, ongeza sauti, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye hamjaribu mtu. 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Unaona? Yaani usiseme oh, ni ujana, ujana huu ndio hivi. Sijapata kuona Biblia inaongea habari ya ujana na uzinzi. Inaongea tu kijana ajiheshimu, asiudharau ujana wake, awe kielelezo, awe heshima kwa watu. Amen. Futa habari zote za kidunia kwenye fahamu zako. Soma kama ni msomaji wa Biblia, anzia Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Tafuta wapi panasema kijana akichemka awe mzinzi, akiwa kwenye ukuaji wake awe mzinzi. Hakuna hicho kitu. Hizo ulienda ukasikiliza taarifa za uongo, hadithi za uongo, mambo ya uongo, matokeo yake yamekufikisha mahali ulipo. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Asubuhi tuliona ya kwamba uzinzi unaharibu moyo. Nataka kuachilia mistari kadha wa kadha itakayotusaidia kuombea mioyo yetu na wale tunaowaombea. Beba mzigo wao kwa sababu hatuna wa kumlaumu. Amen. Tusome. Mfalme Suleiman akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na Wahiti. Weka pause kidogo. Unapoingia kwenye toba ya namna hii usiende haraka. Kumbuka majina ya wapenzi uliozini nao. Ukiwasahau tandika jumla jumla. Haleluya. Hapa wametajwa binti yake Farao, ili wewe unashughulika na yale mambo. Wametajwa wanawake wa Moabi, alikuwa nao, wanawake wa Amoni, wanawake wa Edomi, wanawake wa Sidoni na Wahiti. Unaweza ukaondoa lile neno akawapenda wanawake wengi, ukasema aliwapenda wanaume wengi kama ni mwanamke, na wana majina yao. Unazini nao tu, uwe unakumbuka uliingia wapi. Kwa Masai kuna miungu ya Wamasai, uliingia kwa Wabena kuna miungu ya Wabena, uliingia kwa Mnyantuzu una miungu ya Wanyantuzu, uliingia kwa huku tuna makabila gani huku? Watusi tuna makabila gani huku Kahama? Wadakama, wa nini hao? Wanyamwezi, Waha, Wahaya, Wazigua, Wahangaza, Wakuria, Wachaga pia wapo, Wasungwa, hivyo hivyo. Kaa chini. Kwa nini nakwambia ukae chini? Usifanye toba ya haraka, uweze kuchomoa vitu vilivyoingia, uweze kupambana. Na Biblia inasema akaanza kuambiwa, mstari wa pili, na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli msiingie kwao. Wa mataifa sasa ni wageni wa nje za nchi. Kuna Mwarabu hapa, kuna mnani mwingine, Mtusi, Mchina, Mjapani, Muhindi. Na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli. Tusome kwa pamoja. Na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleiman akaambatana nao kwa kuwapenda. Tumia mistari hii kujiombea kwa kweli. Uliingia kwao na wao waliingia kwako, Wachomoe kwako na wewe chomoka kwao. Haleluya. Aliambatana nao kwa kuwapenda. Vunja kilichofanya ukaambatana nao. Asubuhi nilikwambia dhambi hii ina nguvu kwa sababu inafanya kazi na roho ya uchawi, inafanya kazi na roho ya ushirikina, inafanya kazi kubwa na madhabahu za kishetani kabisa. Alafu ina viti vya enzi vya kikahaba. Kwa ghafla unaona mtu amebanwa, ameshikiliwa vizuri. Mioyo yao, ombea moyo, moyo unageuka kabisa. Ndio maana baba mwenye mchepuko au mama mwenye mchepuko, kwa yule aliye na mme na mke, utagundua cha kwanza moyo unageuka. Hata ukiwa na mchumba si mwaminifu, moyo wake utageuka. Unageuka kwa staili ambayo unagundua huyu sio yeye. Sasa huna namna zaidi ya kuingia kwenye toba. Kama waliweza kuugeuza ule moyo kupitia madhabahu zao, na wewe tumia nguvu ya damu ya Yesu ugeuze ule moyo. Jiombee kugeuka, kurudi. Geuza ule moyo. Hii sio hali nyepesi. Ngoja tuone mstari wa 3. Akawa na wake 700, binti za kifalme na masuria 300. Nao wake zake wakamgeuza moyo. Idadi ya wale wapenzi hapa ilihesabika, sijui alikuwa anajihesabia mwenyewe. Wake 700, binti za kifalme na masuria 300, makando kando hayo. Na wale wanawake walimgeuza moyo. Yani Suleimani aligeuka kabisa. Moyo unageuka, mioyo ya watoto inageuka, wakaka wadada unageuka. Na kumbuka, ukigeuka shetani anamiliki, shetani anatawala kwa utawala wake. Mstari wa 4, maana ikawa Suleiman, tusome hapo. Maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana. Sikiliza vizuri, moyo, angalia kitu kinachoingia pale. Moyo wako, moyo wake ulishindwa kuwa mkamilifu kwa Bwana. Moyo unashindwa. Kuna mpambano mzito. Kuna wakati Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Alishindwa kuwa mkamilifu kwa Bwana. Unapougeuza moyo ule, unautamkia katika damu ya Yesu, utakuwa mkamilifu na kumfuata Bwana. Hutafuatana na hao wapenzi tena, hutaambatana nao tena. Unaingia katika ulimwengu wa roho, unavunja na kubomoa na kuharibu na kuangamiza kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Hakuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Mstari wa 5. Kwa kuwa Suleiman akamfuata Ashtorethi, mungu wa kike wa Wasidoni, na Milikomu, chukizo la Waamoni. Alijikuta ameifuata ile miungu, lakini Biblia inasema haya maroho yalitembea na Suleiman mpaka uzeeni. Yaani ukizubaa, ndio maana naona tuna wazee ni wazinzi mpaka wanafamilia wanashindwa kuelewa ni nini hiki kwa huyu baba. Linakwenda naye mpaka uzeeni. Ni yale mamiungu yamekamatana na ule moyo, kashikiliwa mahali. Msimpe shetani nafasi. Kama mlimpa, mumnyang'anye katika damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Uwe mwangalifu usije ukaangukia kwa kamwanamke kana roho kama ya Delila. Huyu aligeuzwa moyo. Unafikiri Delila alimfanyaje Samson? Alimgeuza moyo tu. Alimtoa kwenye kusudi la Mungu, akamgeuza na moyo. Lakini alimletea Wafilisti, wakamfanyaje? Wakamtoboa na macho. Unaona alichokuja kupata, Kipofu. Kuna mahali ukiingia unaweza ukatoka vibaya. Yaani ukatoka vibaya. Kuna mpenzi ukikutana naye, mimi nakwambia unatoka vibaya. Hizi roho hizi ni za ajabu sana. Mstari wa 6. Suleiman akafanya, hem tusome hapo. Suleiman akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Weka pause. Kinachotokea, watu wanafanya yaliyo mabaya machoni pa Mungu. Hofu haipo hata kanisani, hata madhabahuni. Na wale mnaotembea na utakatifu, kwa sababu mmeshawaonya sana, waacheni. Mwache. Biblia ina lugha moja tu, haikulazimishi kuacha dhambi ya uzinzi. Ila inasemaje Biblia? Mtakatifu azidi kuwa mtakatifu na mchafu azidi kuwa mchafu. Endelea. Endelea na miungu na mauti na kila kitu, endelea nacho. Endelea nacho. Saa itafika hautaelewa zoezi ulilo nalo. Utakuwa na ndoa mbaya, utakuwa na mke mbaya, utakuwa na mume mbaya. Unakuja kuishi maisha ambayo huwezi kucheka. Huwezi kucheka, huwezi kufurahi. Unaanza kujiuliza ni shetani. Ni wewe mwenyewe ndio shetani. Nimelogwa. Kwenye uzinzi umelogwa na nani? Umelogwa na nani? Ulienda mwenyewe. Ulienda mwenyewe, umefanya maandalizi mwenyewe. Suleiman akafanya yaliyo mabaya machoni kwa Bwana, mabaya machoni kwa wazazi, mabaya machoni kwa walimu, mabaya machoni kwa wananchi. Yaani pepo la uzinzi liko hivi, kwanza likiwa ndani ya mtu, mtu anajiona yuko sawa. Biblia inasema mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Wewe ndio unayepita, wewe ndio unayeenda, wewe ndio unayeenda. Fuatilia watu wengi wenye tabia za uzinzi, toba ilivyochelewa, wameishia pagumu sana. Hakuna mzinzi huwa anaishia pazuri, hayupo. Sasa moyo ukigeuka hivi, kwa mfano ni mtoto yuko shuleni, hali yake ni ngumu, ni ngumu, anashindwa kwa sababu moyo umevurugwa. Hakumfuata Bwana kwa ukamilifu, kwa utimilifu. Haya ni maombi ya kujiombea wewe na wale unaowaombea, maana hatuna wa kumlaumu. Mstari wa 7, Suleimani akamjengea Kemosh chukizo la Wamoabu, mahali pa juu alimjengea. Aliwajengea wale wanawake vinyumba zenye mamiungu yao, mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amon. Mstari wa 8. Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni, waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu. Kama ningelianza na huu mstari kwa mfano, ungelijua Suleiman kumbe alikamatwa na miungu na uvumba wa wale wanawake. Alikamatwa na miungu na uvumba wa wale wanawake, na walikuwa wanatoa dhabihu na sadaka. Mstari wa 9. Basi Bwana, tusome wote. Basi Bwana akamghadhibikia Suleiman kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Mungu alimtokea mara mbili akimuonya. Bwana akamghadhibikia Suleiman sana, akakasirika Mungu. Mstari wa 9, baada ya kukasirika kwa Mungu sasa, mstari wa 10, akamwamuru katika habari ya jambo lilo hilo asifuate miungu mingine, maanake alikuwa anamuonya, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. 11, kwa hiyo Bwana akamwambia Suleiman, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Mwe kujiuliza hayo maneno ni magumu. Mungu akamuonya mara ya kwanza, mara ya pili, bado anaendelea. Mungu akamtembelea Suleiman, akaurarua ufalme aliyokuwa amempa. Kurarua ni kuchana nguo bila utaratibu. Akaurarua ule ufalme aliyompa, akamnyang'anya.
Sasa tuna watu wengi sana, Mungu alishatembelea nyumba zenu, ameshararua ule ufalme wake, haupo tena, haupo tena. Ndio maana kwenye sala ya Bwana Biblia inasema ufalme wako uje. Hakuna kitu kigumu kama Mungu akirarua ufalme aliokupa. Anaona sasa hii basi, anaurarua ufalme, ulinzi unaondoka. Baada ya muda mtu anakuja kuugua, mnamuombea sana, haponi. Kumbe alikaidi maonyo ya Mungu, alikaidi kuonywa. Na hili ni kundi kubwa. Rudi mbele za Mungu kwa toba, usikaidi kuonywa. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anatamani kutumia miili yetu kama nyumba ya sala. Mbona we unafanyia vitu ambavyo sio ruhusa ya kimungu? Moyo, moyo, moyo umegeuka. Moyo wake ulimwacha Bwana, akafanya yaliyo maovu, akafanya yaliyo machukizo kabisa mbele za Mungu. Mungu anaona mchana na usiku. Acha hiyo njia, rudi kwa Bwana. Amen. Moyo, kitabu cha Daniel, mistari hii itakusaidia kuombea moyo, hata kama maana sio sahihi yanavyofafanua. Ninachotafuta ni kukuongezea lugha ya maombi kwenye kinywa chako. Daniel sura ya 4 mstari wa 16, na kuongezea lugha ya kuomba, matamshi ya kutamka ukiwa unashughulika na moyo. Daniel sura ya 4 mstari wa 16, moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, apewe moyo wa mnyama, nyakati 7 zipite juu yake. Kumbe moyo unaweza ukageuka, moyo unaweza ukabadilika, moyo unaweza ukawa wa mnyama. Shetani akiingia na hii lugha kwa binadamu, hali ya yule mtu inakuwa mbaya, na utajua tu kwamba huyu sasa sio. Kuna wakati adui anapata nafasi kwenye moyo, kwenye moyo. Shetani anamiliki na kutawala. Mauti na uharibifu wanaingia, wanakaa pale, wanamgeuza kabisa. Yaani tuna watu kwa kweli si watu, haguswi. Ukimgusa mkono anao, haguswi, sio yeye, moyo. Wale mnaoomba au kujiombea, nenda kwenye moyo. Moyo ni kiwanda cha ajabu sana sana. Moyo umebadilika, moyo umegeuka, Mungu hayupo tena mahali pale. Inabidi kumuomba Mungu mpaka yule mtu atengenezwe awe mpya tena. Na inawezekana kwa sababu damu ya Yesu haijawahi kushindwa na jambo lolote. Haijawahi kushindwa na jambo lolote. Mama mpaka akafa kwa uchungu. Alipata uchungu yule mama, utumbo ukajikunja. Akapata presha, akapata sukari, akawa anaanguka anguka tu. Tandikwa tangu anaolewa mpaka anaondoka, anapigwa tu. Alafu alipokufa yule mama, eti yule baba analia, mke wangu amekufa. Mimi nasema sasa si bora asingelia tu. Si bora asingelia tu. Huyo mtumishi aliyemuongoza huyo mama sala ya toba alifia hapo Mwanza. Akaniambia yule mama aliporomosha mambo, maana alisema nitafutieni mtumishi. Yule mtumishi mimi nimeongea naye, yaani moyo wangu umeumia sana juu ya kifo cha yule mama. Aliongea huyu baba amenitesa mateso makuu. Yuko ICU huku analia tu, analia tu. Akamaliza akavitoa vyote. Yule mtumishi akamwambia umemaliza, tufanye sala ya toba. Ikafanyika sala ya toba. Yule mama alikuwa ni Msukuma, akaomba ule wimbo wa Kisukuma, Mola ninge ninayo moyo gwane. Akaimba ubeti wa kwanza, akaimba ubeti wa pili. Alipomaliza akalala, akakata roho. Utafikiri aliolewa na mnyama. Sasa kuna vita ukiwa nayo ndani huwezi kuimaliza. Jamani, kuna vita unaweza ukapigana ndani kweli. Kuna vita inabidi upigane huko nje. Na kuna vita zingine Mungu anawaambia watu kimbia. Kimbia. Mpaka uje upate stamina ya kugeuzana na ule moyo, si leo.
Uliona wapi baba anaweza akashika panga, mama akashika panga, watoto akashika panga? Lazima huko ndani mioyo yao sio yenyewe. Sio. Kwa nini wanafika hapo? Uzinzi. Ni uzinzi. Unajikuta sio wewe kabisa. Naongea na watu hapa, haijalishi unavyojisikia. Yaani leo shetani anaachia kila moyo katika damu ya Yesu Kristo. Moyo umekuwa wa ajabu sana. Tuone mstari mwingine utakusaidia pia, Ezekiel 36. Ezekiel 36 mstari wa 25 mpaka wa 27. Kitabu cha Ezekiel 36 25 mpaka 27. Nami nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni kutoka kwa uchafu wenu wote na kutoka kwa vinyago vyenu vyote. 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Kamata hayo maneno. Nami nitawapa, anasema Mungu. Mbane Yesu kiasi cha kwamba anaweka moyo mpya. Naongea na mtu hapa. Nitawapa ninyi moyo mpya, la kwanza hilo. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, moyo mpya na roho mpya. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Ni moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe ni moyo usiosikia, moyo usiotii, ni moyo mgumu. Sinaongea na watu hapa, yaani unaongea utafikiri kaziba masikio. Unaonya na kuonya na kuonya. Sasa nikwambie kuanzia leo, kwenye mapepo ya aina hii usilie tena. Funga mkanda wa toba, jifungie mahali, mshambulie shetani kama unamuona, mpaka anaachia watoto wako wote, mke wako na mume wako wanaachiliwa wote. Unatafuta mfungo mwingine kwa ajili ya kaka yangu na dada yangu. Namsemesha shetani, sikia kwa habari ya mioyo yao. Unamvamia huko ndani na damu ya Yesu, unambomoa mpaka anasema nimebomolewa, sikai tena. Haleluya. Mstari wa 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu. Kazana sana kutumia hii mistari, na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtashika hukumu zangu na kuzitenda. Kuendeshwa ni kuongozwa katika sheria za Mungu, kuongozwa katika neno la uzima. Akishaweka ndani yetu roho yake, lazima sheria za Mungu zichukue nafasi. Hapa ndio hutahangaika na watoto kuomba, hutawakazania, hutapambana na mume, hutapambana na mke. Yeye mwenyewe ndani ya moyo wake utaanza tu kumuona anastawi, anachipua, anastawi, anachipua, anaanza kutulia. Utulivu haupo. Nikupe mstari mwingine. Moyo pia huwa una macho. Ndani ya moyo kuna macho pia. Waefeso sura ile ya kwanza. Moyo una macho, shughulikia macho ya rohoni. Macho yaliya ule moyo yaliwekwa na Mungu muda mrefu sana. Ndio maana shetani akiyawahi anayavuruga yale macho. Waefeso 1 mstari wa 15 mpaka wa 18, kitabu cha Waefeso. Kwa sababu hiyo mimi tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. 16, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mungu anapoleta nuru, maana yake kuna giza. Macho ya moyoni yako gizani. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi katika watakatifu jinsi ulivyo. Moyo una macho. Shetani anapowahi kupitia roho ya uzinzi, uasherati, ukahaba, umalaya na zinaa, moyo unakuwa gizani. Ndio maana unaongea na mtu, ni kweli uongei na mtu, haelewi chochote. Moyo wake, moyo umeharibika. Moyo umeharibika. Na namna pia ya kushughulika, unapokuwa na wapenzi wengi, uzuri wao unakaa ndani ya moyo wako. Kitabu cha Methali, Methali sura ile ya 6. Ndani ya moyo kuna watu. Methali 6 kuanzia mstari wa 20. Shughulika kweli. Methali sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 20. Tusome kwa pamoja. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. 21. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. 22. Uendapo yatakuongoza. Ongeza sauti. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, uamkapo yatazungumza nawe. 23. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. 24. Yakulinde na mwanamke muovu. Rudia tena. Yakulinde na mwanamke muovu. Rudia tena. Yakulinde na mwanamke muovu, ehe, asikupate na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Biblia kwenye Kiswahili changu cha kawaida, yakulinde na mwanamke muovu asikunase kwa kope za macho yake. Huyu kidogo amepunguza, ametafsiri sana. Asikunase kwa kope za macho. Mwanamke malaya ana macho ya uzinzi, kope zake zina pepo la uzinzi. Kwa hiyo ukimtazama unanaswa, ananasa, yuko kama sumaku. Kwa hiyo uwe mwangalifu sana. Haleluya, haleluya. Mstari wa 25, usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Umeona hayo mambo? Usiutamani uzuri wake ndani yako. Kama ulishamtamani malaya yumo humu ndani, kamtoe na uzuri wake ndani ya moyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unawaombea waliotekwa, huu mstari ni mzuri, kawachomoe ndani ya moyo na uzuri wao. Na kama unaombea mume, unaombea mke, ukimaliza kuwatoa jiweke wewe. Kama moyo huwa unabeba uzuri na tamaa, si ukajiweke wewe kama mke na mme kule ndani. Sema nimeelewa. Usiwaweke ndani ya moyo. Haya masulia ni magumu kuyaweka ndani ya moyo, muyangoe kabisa na vitu vyake vyote, na uwe unamwambia sikupendi kuanzia leo. Mstari wa 26, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humuinda mtu. Hapo ndo ninapatafuta, anase nafsi yake iliyo ya thamani. Umeona, kahaba ni muindaji. Kahaba ni muindaji, anawinda. Kila anayewinda akikamata anachowinda, la kwanza lazima auwe. Fuatilia simba akiwa anawinda, akishika mnyama la kwanza anaua kwanza. Kahaba anapowinda akimnasa mtu ni muuaji, hilo ni la kwanza. Anaua akili, ataua uchumi, ataua mawazo, ataua moyo, ataua vitu vingi sana kwenye maisha yako. Alikamatwa Samsoni, tumemkuta kipofu, kalimletea na Wafilisti wakamtoboa macho, lakini alionywa, achana nako, achana nako hako, na ni karembo kweli kadelila, achana nako haka. Yeye akang'ang'ana, akarudi Hana macho. Hana macho. 27. No, mpaka wa 26 unatosha. Haleluya. Hiyo mistari itakusaidia kuombea. Lakini pia moyo huwa unaweza ukawa mdanganyifu. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha. Yeremia 17:9. Moyo unaweza kubeba roho ya udanganyifu. Moyo una ugonjwa wa kufisha. Linda sana moyo kuliko yote uyalindayo. Nikupe pia Methali sura ile ya 7 kabla sijaingia kwenye toba. Methali sura ile ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Methali 7. Mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka akiba na kuziweka amri zangu akiba kwako. Mstari wa pili, uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Mstari wa 3, zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. 4, mwambie hekima, wewe ndiwe dada yangu, mwite ufahamu jamaa yako mwandani. Mstari wa 5, wapate kukulinda na malaya na mwasherati akubembelezae kwa maneno yake. Mnawaona hawa watu walivyo? Wana maneno ya kubembeleza, wapate kukulinda na malaya na washerati hawa. Watakubembeleza kwa maneno hayo. Muda umekubaliana nao kuingia kwenye hiyo dhambi, moyo unaanza kuvurugwa na shetani tangu saa ile ile. Tangu muda ule shetani anashughulika na moyo, sababu anajua kwenye moyo kuna chemchemi ya uzima. Mimi nikiingia nimevuruga kila kitu. Mstari wa 6, maana katika dirisha la nyumba yangu nilichungulia katika shubaka yake. Mstari wa 7, nikaona katikati ya wajinga, nikatambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Naongea na watu hapa. Mstari wa 7, wa 8, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake. Mstari wa 9, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Anatembea hivyo huyo kijana, Alikutana na nini? Tazama, akamtazama mwanamke, akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Hem, tusome wote hapa, tuanze na tazama. Maana yake aliona mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. 11, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Saa ngapi amekutana naye? Saa 8 za usiku. Kwa nini? Anawinda. Kahaba ni muwindaji, anawinda, ananasia wapi? 12, mara yuko katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. 12, basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, yani usio na aibu, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu. Ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikufuate, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Tuendelee. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Yaani unamsikia huyo mwanamke anajiuza kweli kweli. 17. Tuendelee. Nimetia kitanda changu manukato, manemane, naudi na mdalasini. Uchawi huo, uchawi huo. Haya, twende 18. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. 19. Maana angalia mwanamke anachoongea, hebu soma. Maana mume wangu hayuko nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Anamweleza yule kijana.
Mgeukie jirani yako mwambie dozi hii nzito. Bora mmoja hapa amesema sana. Huyu angalia alivyo mjinga huyu mwanamke. Ehe, nini kikaendelea? Twende. Amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Yaani yule kijana aendelee tu, anajaribu kuambiwa mlango uko wazi. Mstari wa 21. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi kwa kumbembeleza, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Kuna namna walikuwa wanabishana, huyu anaongea, huyu anaongea, lakini kakamshinda kwa sababu ana pepo la umalaya. Lile pepo ndio lililomnasa. Alafu kumbuka alinaswa mpaka kwenye macho. Tuendelee kusoma. Haya mwanangu. Ehe. Mapepo hayo. Ehe, 20 na ngapi? 22. Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Kaenda kama ng'ombe anaenda machinjoni, kaenda kama mbuzi wa kafara. Kumbe kwenye dhambi hii kuna namna, kuna mapepo yanaingia ndani ya mtu, yanazidi uwezo wa akili yako, yanazidi uwezo wa kufikiri kwa mtu, yanazidi uwezo wa kuwaza. Twende 23. Hata mshale umchome. No, huko panatosha. Mpaka hapo panatosha. Nafikiri umeona moyo, moyo, moyo. Ni nini asikie huyu kijana? Kwanza hata tukiulizana yeye mwenyewe saa 8 za usiku alikuwa anatoka wapi? Okay, labda kazini, ofisini. Katoka sisi kwenye mpira, lakini sisi hatunaga mipira saa 8 za usiku. Akanaswa kweli usiku wa manane. Kamemuotea, kamemtafuta muda mrefu, kanataka kumuona uso kwa uso, si ndivyo kalivyosema? Kakamuwai, kakambusu. Judas kiss. Unanielewa sawa sawa? Unaenda kufa. Pata picha saa hiyo hiyo, one mistake one goal, na HIV hapo hapo. Yaani utalia kilio ambacho hakina mwisho. Shetani anachotafuta jamani ni kuua maisha ya watu. Si tu kwamba unaoingia ni ugonjwa wa ukimwi tu, kuna magonjwa magumu. Kuna magonjwa magumu yako ndani ya viuno vya watu. Magumu, mazito. Magonjwa yote yanayoingiliaga kwenye mapepo ya dhambi, madaktari hawawezi hizo kesi. Hizo kesi unaziweza kupitia damu ya Yesu tu, ndio unamwona anainuka. Bila damu ya Yesu huwezi. Huwezi, akiingilia huku huwezi. Huku hata uchape sana, mtu mzima haelewi. Chapa unachanganya vyote kama ni watoto, fimbo na neno. Yaani lazima umuelimishe, lazima umueleze. Kuna mahali anaweza akaingia pakawa pabaya. Pakawa pabaya, pagumu. Hapa pote panahitaji toba. Tunachotaka ni kumwambia shetani, achia mioyo yetu. Nguvu za giza, achia moyo, achia na akili, achia na fahamu. Haya mapepo yanakaa maeneo mengi sana ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo hapa tayari umeshapata prayer points nyingi kwa wale mlioko ndani ya ndoa, namna ya kumwombea mumeo, namna ya kumwombea mkeo, kuombea watoto, kumwombea baba, kumwombea mama, kuwaombea ndugu, kuombea ukoo. Kuna mambo ya uzinzi yako kwenye ukoo ni ya aibu. Ni aibu mtu mzima anafanya vitu vya ovyo, na ili pepo likishaingia litakuletea aibu kubwa yenye kilio na mauti ndani. Lakini kumbuka, kahaba yeyote shida yake ni hela tu. Ukifilisika na kuacha. Hali ni mbaya jamani. Moyo, Mungu anaweza kumbe kutupa moyo mpya na roho mpya. Watu wakaanza kutembea kwenye sheria za Mungu. Lakini wasio na ndoa za Kikristo, unaishi kwenye uzinzi wa muda mrefu, wa mara kwa mara, mara nyingi nyingi. Funga hiyo ndoa bila kusubiria sherehe. Sherehe itatukuta baadaye. Pe Yesu makofi ya shangwe.
Tusimame sasa. Tusimame, tusimame. Vijana wetu wa praise wameenda wapi? Watatuimbia ule wimbo walituimbia asubuhi, muda mwingi nilipotea. Tuingie kwenye toba. Tuingie kwenye toba. Masomo haya ni adimu. Ukija jipange kumaliza mpaka toba, sema amen. Tengeneza mambo ya nyumbani kwako vizuri uweze kuingia kwenye toba hii. Ni nzuri na ni rahisi kwa sababu tunaye Yesu. Amen. Karibu. Imba kwa kumwabudu Bwana. Fumba macho yako. Kifumba macho ni rahisi kutafakari ndani.
Muda mwingi nilipotea.
Fumba macho yako, mtafakari Bwana kwa ndani. Fumba macho yako, mtafakari Bwana kwa ndani.
Muda mwingi nilipotea tena.
Wala ongeza sauti ya kuimba. Imba, imba, imba. Ipo kwa neno lake Bwana Mungu, kwa neno lake Bwana Tunarejea kwako, tunarudi kwako, sisi na familia zetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Angalia mioyo yetu ilivyogeuzwa, maisha yetu yamegeuzwa.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Moyo wa baba nao uligeuzwa, moyo wa mama nao uligeuzwa, moyo wa mume wake nao umegeuka, moyo wa mke wake na wenyewe umegeuka. Mioyo ya watoto wetu tuliowazaa nje ya ndoa na mioyo yao imegeuka. Ninaomba msamaha mbele zako jioni ya leo. Baba wa rehema, usikiaye maombi, usikiaye kuomba kwetu, narejea kwako na watu hawa, narejea kwako na wababa hawa, narejea kwako na wamama hawa, narejea kwako na vijana hawa. Wengine wanaishi mpaka leo hawana ndoa za Kikristo. Wawezeshe Bwana, wape hatua mpya, waweze kuzifunga hizo ndoa. Lakini shetani kapata uhalali kuachilia roho ya mauti na uharibifu, akageuza mioyo yao, akageuza akili zao, amegeuza tabia zao. Hawaelewani, hawaeleweki, wanajiuliza ni nini? Chanzo chake ni uzinzi, chanzo chake ni uasherati, chanzo chake ni ukahaba, chanzo chake ni zinaa. Turehemu e Bwana. Angalia watoto wetu wa kike, angalia watoto wetu wa kiume. Tunamimina maombi yetu mbele yako, tunautazama msalaba kwa upya. Sikia maombi yetu, turehemu e Bwana, kwa dhambi ya uzinzi, kwa dhambi ya ukahaba, kwa dhambi ya zinaa, kwa dhambi ya uasherati. Wengine wana tabia za masturbation, wengine wana ndoa za mila, wengine wana ndoa za kiserikali, wengine wana ndoa lakini wana michepuko, wana makando kando. Samehe Yesu. Usinyamaze, endelea, endelea. Endelea, endelea. Endelea, endelea, endelea. Hatuna wa kumlaumu. Paza sauti yako kwa Bwana. Achilia kilio chako kwa Bwana. Mwambie Yesu, nimeelewa na acha leo. Indilikandara bakori ya Baba. Ripoko shakarabasaka. Hatuna baba anayeweza kutusamehe, ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu Yesu. Hatuna damu nyingine itoshayo kuondoa dhambi hii isipokuwa ni damu ya Yesu. Inaweza kutusamehe, inaweza kutusafisha, inaweza kututakasa, inaweza kutukomboa, inaweza kutufungua, inaweza kutugeuza, inaweza kupambana na mapepo. Endelea tu, Yesu yuko hapa. Yesu anakupenda binti yangu, anakupenda baba, anakupenda mama. Asingeliacha kusema nawe, ameongea na wewe. Maneno haya yanauma, maneno haya yanachoma moyo, lakini ndivyo alivyo. Neno lake lina ukali zaidi ya upanga ukatao kuwili. Amelituma neno ili kutuponya. Baba, damu yako ipite ndani ya yule mama tena, ndani ya yule dada, ndani ya yule baba, ndani ya yule kijana, ndani ya yule kaka. Damu yako ipite kwenye moyo wa mama, ipite kwenye moyo wa baba yake, ipite kwenye moyo wa kaka yake, ipite kwenye moyo wa dada yake, ipite kwenye moyo wa ndugu zake, ipite kwenye mioyo ya wanafamilia na ukoo mzima. Oh, jioni ya leo, endelea. Kuna namna ambavyo mioyo yetu inaachiliwa sasa. Tunajua tumekosea, tumetenda dhambi hii mara nyingi, tumezini kwa muda mrefu, tumekuwa makahaba kwa muda mrefu, ametenda umalaya kwa muda mrefu, Ameishi kwenye hiyo ndoa akijua ana ndoa, kumbe anazini kila siku, anatenda dhambi hii kila siku. Mhurumie mama yule na umsaidie pia. Endelea. Yesu yuko hapa. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, na mimi niko katikati yao, na lolote watakaloliomba watatendewa, watajibiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Umeshikia kilio cha mama yule, umeshikia kilio cha baba yule. Amelia kwa ajili ya watoto wake sana, amelia kwa ajili ya ndugu zake sana. Leo umempa majibu kwa sehemu. Kumbe uzinzi uligeuza mioyo yao. Uzinzi umegeuza moyo. Ana moyo wa jiwe. Ule moyo wa mme wako uko wapi? Moyo wa mke wako uko wapi? Moyo wa baba yako uko wapi? Sio yeye. Moyo wa ndugu yako uko wapi? Mbona ana moyo kama wa mnyama? Endelea, endelea, endelea. Yesu ni mwaminifu. Asingetupenda, asingelisema haya. Amesema haya kwa kutupenda. Amesema haya anatuhurumia. Anasema haya anataka kutumie. Hali yako ya maombi irejee tena. Hali yako ya kusoma neno irejee tena. Oh, katika ulimwengu wa roho na achilia nguvu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya msalaba. Damu ya Calvary. Shetani sikia, mauti sikia, kuzimu sikia, waganga wasikie, wachawi wasikie, madhabahu zao zisikie. Achia mioyo yao. Toka ndani ya moyo. Toka. Toka. Endelea, endelea. Mapepo yameingia. Mauti imeingia ndani ya moyo. Kazana kuomba. Shetani yuko huko ndani. Kuzimu iko huko ndani. Mauti iko huko ndani. Msiba uko huko ndani. Mateso yako huko ndani. Na magonjwa yao, na mauti zao, na malango yao, na njia zao. Jioni ya leo, njia ya mauti, malango ya mauti aliyoyapata shetani kupitia dhambi ya uzinzi. Alizaliwa nje ya ndoa. Familia kuna ndoa za wake wengi. Kaza na kuomba. Hatuna wa kumlaumu. Baba aliwazaa. Kila mtoto ana mama yake. Mama ametuzaa. Kila mtoto ana baba yake. Shetani amekamata moyo. Shetani anatumia moyo. Shetani ameharibu moyo. Shetani amegeuza moyo. Shetani anatawala. Omba tu, omba tu, omba tu. Yesu, ondoa mateso ndani yao. Ondoa mauti ndani yao. Ondoa mapepo ndani yao. Ondoa laana ndani yao. Ondoa vifungo ndani yao. Ondoa uchungu ndani yao. Indilikandara bakori ya Baba. Yesu, moyo, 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 moyo. Nguvu za giza zilizokamata huo moyo kwa sababu ya dhambi ya uasherati, dhambi ya ukahaba, dhambi ya zinaa, toka! Kazana, kazana, toka kwenye hiyo familia. Tumekugundua, toka, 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 toka na mauti yako, toka na uchawi wako, toka na uganga wako, toka, toka na madhabahu yako inabomoka, toka na kiti chako cha enzi, toka.
Endelea tu, endelea tu. Yesu anakutembelea. Maisha yako yanafunguliwa, mwili wako unafunguliwa, moyo wako unafunguliwa, familia inafunguliwa, ukoo wako unafunguliwa. Shetani anaondoka, laana inaondoka, mateso yanaondoka, na kiti chake cha enzi tunakibomoa, tunakibomoa. Toka! Ndio, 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 ndio. Achia moyo, achia moyo kwa damu ya Yesu. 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 Kazana kujiombea, kazana. Ripokoshaka shekerebeko shakandarabasapa pindiriandarabako ajandarabazetea shikiriandarabakoria shandarabasandirebako pondarabashakata shenderebesa. Toka, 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 toka. Endelea, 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 endelea. Karaboshata shakarabako, moyo wake unaachiliwa, wa baba, wa mama, watoto tuliowazaa nje ya ndoa. Mwambie shetani, sema na wachawi, sema na mapepo, sema na mauti, sema nao.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie huo mwili na hayo mapepo yaliyokaa ndani ya mwili wako kwa muda mrefu yalipata uhalali. Mwambie leo toka, achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia moyo wangu, achia, achia, achia. Toka kwenye moyo, moyo ulioshikilia, maisha ulioshikilia, mwili ulioshikilia, toka kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakuondoa leo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inaondoa, inaondoa kila kifungo kilichoingia kupitia huo mlango wa uzinzi kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita, inakuondolea, inakusaidia, inakutolea huo ugonjwa, hilo teso, hayo maumivu, hayo magonjwa yamekutesa muda mrefu. Yambie toka kwenye mwili wangu, achia mwili wangu, toka kwenye moyo, toka, achia mwili, achia mifupa, achia damu, achia ufamilia, achia ukoo kwa jina la Yesu. Hata kama ulipata uhalali, leo tunakutoa kwa damu ya Yesu, tunauondoa uhalali wako. Ewe shetani, ni kweli tulifanya, lakini leo tumetambua, tumetubu kwa Baba, tunakuondoa kwenye miili yetu, kwenye mipaka, kwenye ndoa, kwa baba yule, kwa mama yule. Hata kama ukufanya wewe, alifanya baba, alifanya dada. Ambia toka, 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 toka. Achia mifupa, achia moyo, achia mwili, achia maisha, achia, toka, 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 toka. Niachie, achia baba yangu, achia mama yangu, achia dada yangu, achia kaka yangu, achia, toka na mapepo yako na mizimu yako na vifungo vyako na magonjwa yako na mauti yako, toka, toka na laana zako ulizoingia nazo, tunakutoa leo. Shetani, toka, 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 toka. Kaza na kumtoa, mfukuze leo, mwambie nakutoa, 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 nakutoa. Toka, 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 toka. Achia hiyo mifupa, achia huo moyo, achia huo mwili, achia, achia mipaka yao, ndoa yao, watoto, familia. Toka, toka, toka na magonjwa yako na uharibifu wako na kila ulichoingia nacho, toka nacho leo. Tunakuondoa, tunakung'oa, tunakufukuza.
Ng'oka, makao yako tunayaondoa kwenye miili, kwenye ardhi yetu, kwenye mipaka yetu, kwa baba na mama, kwa ndugu zetu, tunakuondolea kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka! Endelea kuomba, pambana, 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 pambana. Wanatoka leo. Hakuna mapepo, hakuna mapepo yatakayobaki kwenye mwili, kwenye mipaka, kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye familia. Hakuna kitakachobaki. Yaambia toka, toka kwa jina la Yesu. Wanatoka, wanatoka, wanakuachia. Acha kuzembea kwa jina la Yesu. Wanaondoka, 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 wanatoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo la uzinzi, ukahaba, umalaya, zinaa niliyozaliwa nayo, niliyoirithi kwenye ukoo wa baba, wa mama, leo hii, ewe pepo, ewe shetani, enyi mashetani na nguvu za giza, mmenitesa yatosha. Saa yenu ya kuondoka kwenye moyo, kwenye viuno, kwenye mwili imefika sasa. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, toka, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, achia, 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 achia. Uzinzi uliozaliwa nao kwa baba, kwa mama, uzinzi uliourithi kwenye ukoo wa baba na wa mama, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu. Kusanya mapepo, kusanya majini, kusanya nguvu zote za giza, na hiyo miungu iambie toka niachie.
Endelea kutamka, endelea kutamka, iambie itoke hiyo miungu yote kwa jina la Yesu Kristo. Upande wa baba yako, upande wa mama yako, iamuru kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Toka niachie kwa jina la Yesu Kristo. Iamuru kutoka kwa jina la Yesu Kristo kwenye misingi mibaya ya familia tulizozaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo miungu na hayo mapepo, toka niachie, toka niachie. Iamuru kuyaondoa, iamuru kuyaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunayaondoa, toka, tuachie, achia enyi miungu, na achia enyi miungu kwenye misingi ya familia, upande wa baba, upande wa mama, kwa wake wengi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wake wengi imekushikilia moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Enyi miungu, kwa wingi wenu tunawaondoa kwenye moyo, kwenye moyo wa mama yangu na kuondoa, wa baba yangu na kuondoa ndani yangu. Toka niachie, toka niachie, toka enyi miungu kwa jina la Yesu Kristo, na mapepo yenu na nguvu zenu za giza, toka, achia, achia moyo, achia moyo wa baba, achia moyo mama, achia moyo, achia moyo wangu, achia moyo kijana huyu, achia moyo binti huyu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Enyi miungu, kwa wingi wenu, kwa jina la Yesu Kristo, mlipoingilia kwenye ndoa za wake wengi, ndoa za mitara, kwa damu ya Yesu Kristo tunawakusanya. Toka ndani ya moyo, toka ndani ya moyo na vifungo vyako na mateso yako, kusanya, toka. Jioni ya leo tunawatoa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Enyi miungu mliogeuza moyo, kwa jina la Yesu Kristo tunayaambia kwa jina la Yesu Kristo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia, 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 achia moyo huu, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka niachie, toka niachie, toka, toka Achie leo na kuapiza kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia moyo kijana huyu, achia moyo wa binti huyu, achia na miungu kwa jina la Yesu Kristo, na mapepo na nguvu za giza zilizokuja kukaa kwenye moyo, zimefunga moyo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo tunawateketeza kwa moto, tunawateketeza kwa moto. Toka, tuachie, toka kwenye familia, toka na miungu yenu, toka na vifungo vyenu, toka na habari zenu, toka na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mauti na uharibifu walioingia ndani ya maisha yangu kwa sababu ya dhambi hizi zote, kwa damu ya Yesu, mauti na uharibifu ni shetani mwenyewe aliingia na wachawi na waganga na washirikina. Kwa moto wa Yesu, teketea ndani yangu na kuangamiza kwa moto, na kuteketeza kwa moto, na kushambulia kwa moto, na kushughulikia kwa moto wa Yesu. Endelea, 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 endelea.
Teketeza, teketeza nguvu zake zilizoingia ndani yako. Mwambie na kuteketeza leo kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, ndani ya mifupa, ndani ya moyo, ndani ya familia, ndani ya ukoo, ndani ya viuno, na kuteketeza kwa moto, kwa moto wa Bwana. Teketeza, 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 pita na moto wa Bwana. Mwambie na kuteketeza, hata kama uliingia kwa uhalali, leo damu ya Yesu imekuondolea uhalali na kuachilia moto wa Bwana na kuteketeza leo. Ewe kifungo, ewe ugonjwa, enye miungu, uharibifu, mauti na magonjwa yake, ninakuteketeza na kuwashia moto kwenye mwili, kwenye nafsi, kwenye mifupa, kwenye viuno, na kuwashia moto kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye mipaka, kwenye ndoa, kwa watoto, na kuwashia moto, na kuwashia moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, ukuteketeze, ukuteketeze, ukuteketeze na shina lako na uhalali wako na magonjwa yako na mateso yako, uharibifu wako na mauti zako, tunakuteketeza kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Unapita kila ulipokaa, kila ulipokaa, tunakuteketeza kwa moto. Tunawasha moto wa Bwana, tunawasha moto wa Bwana ukateketeze uharibifu, mauti, magonjwa kwa majina yake. Tunateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto. Unapita kwenye mwili, unapita kwenye ardhi, unapita kwenye ukoo, unapita. Huo moto wa Bwana hautasaza kifungo cha aina yoyote. Moto unalamba vifungo, unalamba mauti, unalamba magonjwa, unateketea wewe shetani na mawakala wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Biblia inasema moyo unaweza ukageuka, moyo unaweza ukaharibika, moyo unaweza ukaugua, moyo unaweza ukawa wa mnyama, moyo unaweza ukawa wa jiwe. Hatujui shetani amefanya nini huko. Sema jioni ya leo, Baba wa rehema, wewe unaona ndani ya moyo wangu shetani alichoweka. Kama kuna moyo wa mnyama au wa jiwe au moyo mgumu, jioni ya leo Yesu umesema utauondoa moyo wa jiwe, utaondoa moyo wa mnyama, utaondoa moyo wa jiwe. Yesu mwenyewe ingia ndani yangu, ondoa hiyo roho, ondoa huo moyo sasa hivi, sasa hivi. Haya, mwite Yesu. Yeye amesema ataondoa moyo wa jiwe, ataondoa moyo wa mnyama ulioko ndani yako, ndani ya watoto wako, ndani ya mume wako, ndani ya baba yako. Kazana kuomba moyo wa jiwe, moyo wa mnyama, moyo mgumu, moyo usioelewa, Moyo usiosikia, moyo usiogeuka, mwambie Yesu nisaidie, ondoa huo moyo.
Mwambie Baba, endelea kutamka, endelea kutamka. Baba aingie ndani ya moyo wako, akusaidie kuondoa huo moyo wa jiwe, aweke moyo wa nyama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ingia ndani ya moyo wa binti huyu, ndani ya moyo wa kijana huyu, ndani ya moyo wa baba huyu. Huu moyo usiogeuka, moyo wa ukaidi, weka moyo wa nyama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ingia ndani ya mioyo yetu sasa. Jioni ya leo ingia, pasua hiyo mioyo yote ya mawe, weka moyo wa jiwe, watoa huo moyo wa jiwe, weka moyo wa nyama ndani ya mama huyu, ndani ya binti, ndani ya mtoto. Geuza moyo, geuza moyo usiokubali maonyo, usiokubali maonyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, pita, wewe ni fundi, pita ndani ya moyo, pita ndani ya moyo, pita ndani ya mioyo yetu. Kagua Bwana, kagua, ondoa huo moyo wa jiwe, ondoa huo moyo wa jiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa Bwana Yesu, ondoa moyo wa kiburi, moyo mdanganyifu, ondoa huo moyo wa kiburi ndani yetu, weka moyo wa nyama sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa baba huyu anayemwombea mume wake, geuza huo moyo, geuza huo moyo, ondoa moyo wa jiwe, weka moyo wa nyama ambao ni Baba mwenyewe anauweka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa binti huyu, kwa kaka huyu, kwa mtoto huyu, kwa mama huyu, kwa baba huyu aliyeshindikana tabia, kwa jina la Yesu Kristo, geuza huo moyo, geuza huo moyo Yesu, ingia ndani yake, ingia ndani yake, geuza moyo wa jiwe, ondoa na makando kando yake na tabia zake, ondoa na uharibifu wake ndani ya huo moyo wa jiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ugeuke uwe moyo wa nyama, ugeuke, ugeuze na Kristo mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Tunautamkia moyo, tamka moyo kwenye moyo wako, utamkie moyo kugeuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naomba waliokaa wasimame. Labda mama mwenye mtoto, mama mwenye mtoto anaweza kukaa. Nimeachilia maombi haya kwa sehemu. Ukienda nyumbani, naomba ukaendeleze tena maombi haya. Amen. Ni Yesu mwenyewe ndiye aliyesema ataingia na kuutoa ule moyo wa jiwe na kuutoa ule moyo wa mnyama. Tunaishi na wakatili, tunaishi na watu hawana moyo wa binadamu. Ni uzinzi tu. Moyo wa Suleimani uliharibika mno, akamwacha Bwana, akaifuata miungu mingine. Kadri tunavyoendelea, nitaendelea kufafanua kwa mistari zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ambacho tunatamani tukiwa tumeshika sadaka zetu, kama hatujatoa. Okay, bado kamata sadaka yako, haijalishi kiwango cha sadaka. Kumbuka huu ni mwaka mpya, ni majira mapya. Sadaka ya mwaka mwezi wa kwanza huwa ni mbegu, ni mbegu, yani ukiachilia ni mbegu inayoenda. Amen. Mungu mwenyewe aweke moyo wa nyama. Hatuwezi kuishi hivi. Familia moja wapendani, hawaelewani kabisa, wanachukiana, kaka anachukia wadogo zake, dada anachukia. Sio yeye, moyo, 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 moyo. Ule moyo umegeuka, umeharibika, amekuwa si mtu kabisa, mpaka hakuna mtu anataka kuishi naye. Sinaongea na familia hapa. Kila mtu hamtaki, kila mtu hakutaki. Moyo, tutamke kwa imani, Mungu aipite ndani ya kila moyo wa mtu. Utajiombea wewe, taja majina ya watoto, taja baba, taja mama walio hai, watajeni ndugu kwa imani. Anayeweka ni Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ataweka moyo wa nyama, moyo mpya na roho mpya, ili waweze kusikia, waweze kutembea kwenye sheria ya Mungu tena. Amen. Amen. Lawama tumeweka pembeni, si ndio? Weka mkono wako kwenye moyo, sema Yesu, nakushukuru kwa neno hili na neema hii. Ni wewe umesema kwenye neno lako, unapoondoa moyo mgumu, moyo wa jiwe, Moyo wa mnyama, moyo usiosikia, saa ya kwako inafika. Weka moyo wa nyama, moyo mpya, roho safi, moyo mpya, roho mpya, moyo mpya, roho mpya, moyo wa nyama unaosikia, unaoelewa, unaopondeka, unaotii maagizo yako. Jioni ya leo, Baba wa rehema, pita kwenye moyo wangu, pita kwenye familia, pita kwa ndugu, ingia kwa watoto, ingia kwa wababa, ingia kwa wamama, familia nzima na ukoo mzima. Maombi yangu yawe ni mlango wa kufunguliwa kwao, kuwekwa huru maisha yao katika damu ya Yesu, damu ya Yesu. Aya, mwambie Baba, niweke moyo wa nyama. Fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa. Mwambie Baba, weka ndani yangu moyo wa nyama, weka ndani yangu moyo mpya, weka ndani yangu roho mpya, weka moyo mpya ndani ya mama, ndani ya baba, moyo wa nyama, moyo mpya na roho mpya ndani ya baba, ndani ya mama, ndani ya watoto. Kazana kusema ndani ya ndugu zetu wa kuzaliwa, yule wa kwanza, yule wa pili, yule wa tatu. Pita kwa watoto wako baba, pita kwa watoto wako mama. Ambie Baba, ninaomba ukaweke, ninaomba unipe neema ya upendeleo, watoto wangu wawe na mioyo mipya, wawe na roho mpya kutoka kwako, wawe na mioyo ya nyama. Mkononi mwangu nimekamata sadaka. Sadaka hii ni mbegu itakayobeba maneno haya, itakayobeba matamko haya, itakayobeba maneno haya jioni ya leo. Bado, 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 endelea. Bwana akiwa anaweka na nguvu zake zinaingia ndani yako.
Mwambie Yesu, weka moyo wa nyama unaosikia maonyo, unaotaka kumtumikia Mungu, unaonyenyekea, unaoshuka mbele za Mungu. Weka huo moyo wa kumtumikia Mungu, huo moyo wa nyama, huo moyo wa nyama. Unasikia maonyo, ukionywa utasikia. Baba akisema utasikia, akikwambia nenda hivi utakwenda hivi, utakuwa na kiburi. Mwambie Yesu, ingia kwenye familia, ingia ndani yangu, ingia kwa mume wangu, ingia kwa watoto wangu, ingia kwenye ndoa, ingia kwenye mipaka yangu. Huo moyo wa nyama unaojua kunyenyekea uingie ndani yangu, uingie ndani ya baba, uingie ndani ya mume wangu, ndani ya mke wangu, ndani ya watoto wangu, huko shuleni waliko. Moyo wa nyama uingie ndani yao, moyo wa nyama uingie ndani yao. E Baba, ingiza huo moyo wa nyama unaojua kunyenyekea, unaojua kushuka, unaojua kumsikiliza Baba, kusikiliza maonyo, kusikiliza taarifa na kuzitii. Baba, tusaidie, hatuwezi peke yetu. Tuingizie mioyo ya nyama, tuingizie mioyo ya nyama. Ingiza ndani ya dada huyu, ndani ya kaka huyu, ndani ya baba huyu, maana peke yake hawezi, amekamatwa, ameshikwa, lakini moyo wako unaweza ukaingia ndani yake, ukarekebisha kila kitu, ukasikia maonyo ya Baba, ukasikia sauti ya Baba, ukasikia kukemewa na Baba. Yesu, ingia ndani yetu, ingia ndani yetu, ingia ndani yetu. Weka huo moyo wa nyama uliyetifutifu, unaosikiliza neno, unaloweza neno, unalotafakari neno. Mwambie Baba, mwambie Baba, mwambie Baba, nakuhitaji na moyo huo wa nyama. Oh, na usikia tu, lakini sasa na uhitaji uingie ndani yangu, uingie ndani yangu, uingie ndani yangu. Moyo wa nyama, moyo wa nyama, moyo wa nyama uingie kwa mtoto yule ambaye hasikii, haelewi, lakini moyo wa nyama uingie ndani yake, ukaondoe kila kitu. Utakaa moyo wa nyama, utasikia sauti ya baba, utasikia sauti ya mama, utasikia sauti ya Mungu wake aliyemuumba. Mwambie Baba, ingia, ingia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Na nguvu za Mungu zinaingia ndani yako, na neema ya Mungu, na sheria za Bwana, na maagizo ya Bwana.
Ghafla utashangaa hali yako ya kuomba inabadilika, hali yako ya kufikiri inabadilika, hali yako ya kuwaza inabadilika. Ile nguvu ya lile pepo imevunjika, ile nguvu ya ile laana imevunjika, ile nguvu ya tamaa ya uzinzi imevunjika, ile nguvu ya lile pepo imevunjika ndani yako, ndani ya watoto wako na wale uliokuwa unawaombea. Bwana Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu jioni ya leo. Umetukumbuka Baba, umeyaona maisha yetu tena, umetuhurumia mwenye nguvu, umetuponya na kutuweka huru. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Na achilia nguvu za maombi kwao na ulinzi wako wanapokwenda nyumbani. Wape wepesi wa kurudi tena kesho, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Tutatoa sadaka kesho, utakumbuka kuwahi. Mwalimu atakuwa anasimama 10:30. Amen. Tukiwa tunatoa sadaka, watakuwa wanatuimbia wimbo. Nafikiri baada ya sadaka ndio tumeagana namna hiyo. Yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Yupo, yupo Mungu.